Fahamu jinsi ya kumvuta na kumrudisha mpenzi wako haraka. Huu ni utaalamu mwepesi wa jinsi ya kumvuta mpenzi wako ambaye aidha hakupendi au amekutoroka. Utaalamu huu utakupa uwezo wa kuvuta mapenzi ya aina yoyote kwa mpenzi wako, marafiki zako, wafanyakazi wenzio, wakubwa wako wa kazi, ndugu zako, adui zako na kwa ujumla mtu yoyote ambaye unataka akupende. Vitu vinavyohitajika ni kama vifuatavyo: karatasi nyeupe kabisa isiyo na mistari na ambayo haijatumika, yaani karatasi mpya. Kalamu mbili za wino, moja nyeusi na moja nyekundu. Maua ya waridi ama rose flower yawe mawili ya rangi ya pinki. Jagi la maji la kioo likiwa na maji karibu kujaa. Mkasi mpya mdogo ambao haujatumika. Bakuli la maji likiwa na maji ndani yake. Kazi hii unaifanya wakati gani? Shughuli hii unatakiwa uifanye wakati wowote, haina wakati maalum. Jinsi ya kuifanya shughuli hii: kata karatasi hiyo nyeupe katika vipande viwili vilivyo sawa. Hakikisha umepima ili kimoja kisizidi kingine. Kwa kumvuta mpenzi fanya hivi. Ukitumia kalamu nyekundu, andika katika moja ya vipande hivyo viwili vya karatasi kwa ufupi mambo yote ambayo unafikiri yanakufanya upendwe na watu. Mfano, labda una sura nzuri, au unavaa vizuri, au unasaidia sana watu, au unazungumza na watu vizuri na kadhalika. Chukua karatasi uliyoandika maneno yako mazuri, iweke dirishani, maandishi yaelekee juu. Juu yake weka jagi la maji la kioo. Ndani ya jagi tia yale maua mawili ya waridi ama rozi. Wakati unaweka maua hayo, unatakiwa unuie na uwataje kwa majina yao wale unaotaka wakupende au jambo unalolitaka la mapenzi. Karatasi ya mambo yako mazuri uliyoiweka chini ya jagi la maji iache hapo mpaka mwezi utakapoandama. Unachotakiwa kufanya ni kubadilisha mara kwa mara maua yaliyo ndani ya jagi kila unapoona yamenyauka. Kwa kujisafisha na kujitoa mikosi, ukitumia kalamu nyeusi, andika katika kipande cha karatasi kilichobaki mambo yote ambayo unafikiri yanawafanya watu wakuchukie. Mfano kama pengine wewe ni jeuri, au una sura mbaya, au labda wewe ni mbahili, au labda wewe unaringa sana na kadhalika. Karatasi uliyoandika mambo yako mabaya itie ndani ya bakuli la maji na uiache hapo mpaka maandishi uliyoandika kwa wino mweusi yafutike kabisa. Kisha ulitupe karatasi lililoloa ambalo litakuwa halina maandishi kwenye jalala la taka. Maji ya kwenye bakuli yamwage njia panda wakati wa kiza ama usiku. Unapomwaga utie nia kwamba usichukiwe tena na hao wanaokuchukia. Fanya hivyo na utaona majibu.